Kama wa kwao.
Okay.
Si unanielewa nikisema hivyo?
Nakuelewa vizuri.
Basi nikaishi na shemeji yangu mmoja ambaye alikuwa hajaoa, kapata naye watoto hao wawili, wa kiume na wa kike.
Mm. Wawili.
Mmoja amemaliza form 4, mmoja ameanza form 1.
Okay.
Tukaishi yale maisha na akanirudisha kule nilikotoka.
Mm. Okay.
Kule nilikotoka akawa yeye anafanya biashara ya kuuza spare.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini alipokuwa akiuza spare, anajua sana spare. Musoma nzima hiyo inamtafuta. Gari ikishindikanaje lazima atafutwe.
Okay.
Lakini sasa alichokuwa anakifanya, mteja wewe una gari, ukileta ukampa pesa, mpe milioni 2 alete spare.
Mm. Mm.
Ile spare hanunui.
Mm.
Ile pesa anaitumia kwa starehe.
Okay.
Sio kwamba anaileta hapa kwangu umeiona.
Mm.
Mimi na shida zangu zile zile za kuishi, nikaanza kuishi maisha ya mikopo ambayo nilikuwa sijui, nikaanza kuishi kwa starehe hiyo.
Okay. Mm.
Lakini pesa anaipata hawezi, yeye atanunua tu chakula. Lakini vitu vingine hawezi kufanya.
Ndio. Mm.
Siku ya siku utashangaa amekamatwa yuko polisi.
Mm.
Anaanza kunirudisha tena kule nilikotoka.
Kuanza kuhangaika na polisi kutoa tena.
Kule nilikotoka.
Mm.
Ukienda kule unakuta anadaiwa milioni 2.
Mm.
Katua nimesha struggle nikawa sasa naweza kukopa pesa hata nanunua pikipiki zangu kwa ajili ya biashara.
Yeah. Mm.
Kama nimenunua pikipiki moja huyu kijana ya kwanza.
Mm.
Ukifika kule unakuta milioni 2 yeye hana.
Ndio.
Alishatumia imeisha na mteja anadai. Sasa mnaipataje?
Mm.
Inabidi uuze tena ile pikipiki umlipie yeye deni.
Ndio.
Kajikuta tena yale magumu ndio yakataa mwanzoni.
Mm.
Nayarudia tena.
Okay.
Kaendelea kuishi hayo maisha, nikamzaa na mtoto wa pili. Sasa nikaona hapana, sasa hebu nifike wakati nijisimamie.
Mm.
Mbona kama naona nanyanyaswa? Na ukijaribu wana mioyo migumu hawa watu wa staili hizo.
Mm.
Ukijaribu kumfundisha, lakini mimi nafikiria sasa usiishi hivi.
Mm.
Fanya 1 2 3.
Mm.
Siku hiyo anaweza katoka asiache hela ya chakula nyumbani, mkashinda njaa mkalala njaa.
Amekasirika.
Amekasirika kwa sababu hataki mshahara, unaona kama unamdharau.
Mm.
Sasa ikafika wakati nikasema hapana sasa. Hebu nikatae nisimame mimi kama mimi na umri sasa, kwa sababu nazidi kusogea, hebu niishi kama mama mjane ambaye sasa nakwenda kumtumikia Mungu.
Mm. Okay. Mm.
Mungu atajua nitakachokula.
Amen.
Kwa hiyo nikaona hayo mateso na nini nilivyochukua nikachukiwa sana.
Mm.
Kwa hiyo mimi waga sina msaada wa shemeji hapa. Sina msaada wa mtu yote.
Mm.
Mimi huwa naishi tu ni mjasiriamali ambaye huwa nakopa mikopo yangu, nafanya biashara zangu ndogo ndogo.
Mm.
Nauza uza mahindi, japokuwa hizo biashara za mikopo zina changamoto moja.
Mm.
Unaokopa mkopo ambao unategemea tena urejeshe wiki inayokuja. Kwa unajikuta huwezi kuwa na mtaji wako wewe kama wewe ambao unaweza kukusimamisha.
Mm. Ndio.
Kwa muda mwingi unajikuta ni mtu wa kupiga mark time. Ni muda wa kupiga nini? Mark time.
Time.
Pale ulipotoka unajikuta ukikosea hatua unarudi tena pale pale.
Mm. Pale pale. Mm.
Kwa kupitia hizo changamoto zote mpaka hapo niliposimama hivi leo.
Mm. Mm.
Hayo ndio maisha niliyoyapitia. Nimekuwa na mimi ni mwalimu wa watu wengine kwa haya niliyopitia.
Mm.
Nikimuona mtu anajaribu kuteleza kama mimi nilivyoteleza, huwa ninapenda kumfundisha kwamba usipite njia hii, pita njia hii, pengine ikakusaidia kuliko hii njia.
Mm. Mm. Ndio.
Hiyo ndio historia fupi ya maisha yangu.
Okay. Pole sana mama.
Asante sana.
Sawa. Sasa mama, kabla hatujaendelea, kuna vitu vingi ambavyo viko nyuma tumekuja hatujavielezea bado, hasa maisha yako yale ya kufanya kazi na mzee, safari zako zile, matukio hayo mengi, kwa sababu ulielezea tukio hili moja, baadaye ukaendelea kwenye matukio ya ndugu mpaka walivyokuja kuondoka. Kwa kuna haya maisha mengine ambayo hatujazungumza, lakini gerezani pia kulikuwa kuna maisha kabla ya hayo. Hivi gerezani, siku ya kwanza umeingia pale gerezani, huwa kuna maisha gani? Mm.
Gerezani kuna maisha ambayo sio rafiki sana.
Mm.
Kwanza ukifika kule, kitu cha kwanza ukumbuke uhuru huna.
Mm-hmm.
Na kwanza unapokwenda kwenye na kesi za ajabu kama zile, kumbuka hata maskari wenyewe wanakaa na wewe kama vile attention.
Mm. Kwa tahadhari.
Kwamba huyu mama ni mama wa aina gani?
Okay.
Huyu mama kwa nini umri wake huu? Maana wakati nilikuwa bado nakaa mdogo.
Mm.
Nilikuwa na miaka mingapi ile? 2002. Mimi wa mwaka 70.
Mm. Mm.
2002 nilikuwa na miaka mingapi?
2002. 70 mpaka 2002. Kama
68.
kitu kama iko fulani. 72 mpaka 2000.
Mandela
Ni kama 30 na kitu fulani hivi.
30 na kitu fulani.
38 hujafika.
Nafikiri kitu na sasa kunaonekana nakwenda pale, je, huyu kakamata na funguo.
38 hujafika. Mm.
Kamata na mastaki. Na hapo ujue Kilichonisaidia tena pale, kuna kitu ni kweli nimekisahau hapo.
Mm.
Wakati tunakamata pale melini, unajua nilikuwaga na pistol.
Mm.
Nilirusha ndani ya maji.
Ah, ulirusha.
Nafikiri nilirusha ndani, nafikiri ningefunguaga sana.
Kesi ingekuwa kubwa.
Nafikiri ningefungwa sana. Ningeonekana mimi.
Mm.
Ile wakati wamenichukua chukua pale, wananipeleka kule sijui kunani kunipekua na nini.
Mm.
Yaani nilicheza sana akili pale. Yaani Bwana Mungu Bwana.
Mm.
Si nilifanyaje tu.
Mm.
Mle ndani ya meli kuna nani?
Mm.
Kuna sero mle.
Eh.
Sasa mle ndani ya meli kuna sero, kuna vidirisha vile vidogo vya juu.
Eh.
Ndio nilichokifanya pale. Yaani nilicheza na hapo.
Ah, kwa uliweka.
Nilirusha kabisa ndani, sijui nilikopotelea huko sasa.
Ah, okay. Ilikuwa haiko kisheria.
Haikuwa kisheria, ni ambayo mzee alikuwa anatembea nayo.
Na vitu vingi alikuwa anakupa wewe mkiwa safiri pamoja.
Ni ukweli kabisa nimetunza vitu. Nilikuwa yaani mimi nilikuwa kama pochi kiukweli.
Mm.
Sasa kama nilikuwa na mke mkubwa. Sasa ni vitu ambavyo aliona mimi akinifundisha, nilikuwa na vitu vya wepesi sana.
Mm.
Akiniambia kufanya kitu nilikuwa ninafanya kitu kizuri mpaka yeye mwenyewe anafurahi.
Okay.
Ni kama hivyo akiniambia vitunza hizi hela hawapati.
Mm. Sawa, tuko gerezani.
Nilimlinda sana kiukweli.
Okay.
Kwa kule gerezani nilipofika kwa mara ya kwanza kwanza waliingiwa na mshangao.
Mm.
Unapokuwa kule polisi unakutana na wale wafungwa walioletwa kule kuja kusomewa mashtaka yao.
Mm.
Sawa?
Mm.
Walitoka kule gerezani.
Okay.
Kwa hiyo wanakuwa wakifika tu sasa unakutana na wale wafungwa walioletwa kwa ajili ya kusomewa mashtaka yao, mnakutana pamoja.
Ukifika kule? Mm. Mm.
Sasa ile mkifika mmeshamaliza kusoma mashtaka, si mnarudi kule gerezani.
Mm.
Kwa wanaposhuka wakianza wao kuingia, maana wanaanza kuingia wenyeji.
Ndio.
Wakifika kule wanawaambia, "Ai, yaani kuna demu anakuja akakamatwa kule na kuambia ana funguo za kutosha."
Wanapeana taarifa.
Demu mwenyewe ukimuona.
Mm.
Nilikuwa nakaa kwa maisha ya kipindi kile, nilikuwa naonekana mjanja mjanja sana, afu nilikuwa na mambo fulani kwa sababu ya zile kazi.
Mm. Ndio.
Sasa unakuta sifa zimetangulia za ajabu. Kwa hiyo ukifika pale askari wanakushangaa, kila mtu yuko attention anakuona wewe mtu wa ajabu ajabu.
Ndio, ndio, ndio. Mm.
Kwa muda mfupi, kwa muda mrefu nikawa mle sina amani.
Mm.
Watu wanakuona wewe ni mtu wa tofauti, kama ni mvunjifu wa amani sana.
Ndio.
Muda wote unakaa, hata ukitokea labda umejipumzisha kidogo, unafokewa fokewa, unaharasiwa ovyo ovyo.
Okay. Mm.
Mwanzo nilipofika nilipelekeshwa sana, nilikuwa mlima majaruba sana.
Mm.
Lakini kilichokuja kunisaidia siku moja, walikuja askari wa huku kwetu Musoma.
Mm. Ndio.
Akawa analeta wafungwa, wanabadilishanaga wafungwa ujue, wa kutoka huku wenye miaka mingi wanapelekwa gereza kuu kule.
Ah, sawa. Ndio.
Sasa walipofika wakaniita jina, jamani, kuna ndugu yetu yuko hapa, tunamtaka Mama Ocharo.
Mm. Mm. Mm.
Ah, yule mwizi wa funguo.
Mm.
Sasa wale ndio walipofika wakaanza kuniambia, jamani, niwaambie kitu, hakuna watu wenye roho nzuri kama ile familia. Yaani huyu baba kazi yake tushazizoea Musoma, sio mara PC, sio kila nani, akitoka safari watu tunakula bata kama tuna akili sana.
Mm.
Haui mtu mpaka umkosea akuchape risasi basi labda umemkosea.
Mm.
Huyu mama ni mama ana roho nzuri. Sisi wenyewe hapa cherehani zote unazoona tuna sisi chela. Tulikuwa tukileta vitu kwa mfano, tumetoka safari, tukanunua si macherehani, masabufa, manini manini, mafriji, tukitumia ndani ya mwezi mmoja tukisafiri tumeleta vingine vile tunauzia askari magereza.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ile sifa ikaenda kunisafisha kule. Nilikuwa nalima majaruba sana.
Ndio, ndio.
Tena kwa kubezwa na kudharauliwa sana.
Ah.
Wakanisababisha kama vile kidogo
Vitu vikapungua.
vikapungua.
Ndio.
Sasa nikabadilisha zile kazi za kulima majaruba, nikawa nafanya kazi za hoteli za kupika pika chakula na kuosha osha vyombo.
Mm. Mm. Okay.
Mpaka kifungo changu kina msamaha wangu unakaribia kufika.
Mm.
Lakini unapofika kule, maisha kule sio rafiki. Unyanyasaji gerezani upo, watu wanapigwa.
Ndio. Okay.
Kana unanyanyaswa ajabu ajabu.
Mm.
Unaenda kule na mtoto.
Ni shida.
Mtoto analala kwenye kirago, unajua kipindi kile kwa kuna vilago vile vya katani.
Mm.
Huyo binti yangu yupo anaishi Nairobi, lakini nimepita naye sana.
Mm. Okay.
Nimepita naye sana.
Mm.
Maisha ya gerezani sio rafiki, sio mazuri.
Mm.
Ni watu tu kutovunja sheria za nchi wakajiepusha na vitu kama hivyo.
Watu hawataki kuvunja sheria za nchi.
Za nchi
Ishi kwa amani vizuri.
waishi kwa amani kabisa na utulivu.
Kuna mateso, shida.
Kuna mateso, shida, adha ni nyingi.
Mm.
Wewe kwa nani, kwa ustaarabu tu unaweza ukala chakula mwenzio anajisaidia pale. Na hawaoni shida.
Umezoea.
Wako sawa kabisa.
Mwanzoni inaweza kuwa ngumu.
Ni ngumu sana.
Mm.
Lakini wenyewe jinsi wanavyozidi kukaa na kukaa, wanaona kawaida kabisa.
Mm. Hakuna sehemu za kula maalum mpaka watu wafanye hivyo sehemu.
Sasa kuna wakati inakuwa hivi, Mmetoka kulima kwa mfano huko kwenye makazi yao. Mmelima pengine muda wa kufunga gereza kufungiwa nyewe ni saa 9. Sasa mnajikuta mmevuta mpaka karibu kwenye saa 9. Kwa mkifika ni kubeba chakula chako na kuingia nacho ndani.
Nani anakuwa amevuta?
Wao wenyewe maaskari wamwalimisha mpaka imefika saa 9. Sasa muda umefika kwenda kuwafungia saa 9. Mkifika ni kubeba chakula na kuingia nacho ndani.
Okay.
Mtoa nafasi ya kukaa nje ukala hauna. Na mara nyingi ndio ilikuwa inafanyika hivyo. Unasononeka sana, unaangalia yale maisha, uko na mtoto wako mle ndani anaangalia yale maisha. Mimi iliniathiri mpaka wakati nimetoka kule na mtoto wangu alivyokuja huku mtaani. Maana kule unajua ukiletewa mafuta ya kujipaka haya makopo ya kiishi. Hiyo ndio sahani ya chakula.
Kopo.
Pengine haya makopo ya mafuta kama kubwa kubwa hivi. Umekula chakula kwa mfano, kikabaki. Unajua usiku hamna chakula. Ni kile kile cha saa 9. Kuona ni mlo mmoja.
Siku mnakula mara ngapi kwa siku? Mlo mmoja.
Hicho cha saa 9. Tangu asubuhi unakuja kula saa 9.
Chakula kinakuwa hakipo.
Hawawezi kuwapa, yani nafikiri wanakufundisha kitu fulani. Yani wanakufanya ujutie yani.
Usirudi kule.
Usirudie kufanya kuvunja sheria za nchi.
Okay.
Kwa hiyo tangu asubuhi mmeamka, watu wanaoletewa cha uji pale wale wafungwa wa kunyongwa. Sasa ukiwa na mfungwa rafiki wa kunyongwa pale, ndiye anaweza akakugawia uji. Kama
Huwa kuna kuchangamana? Yaani mna mchanganyikano.
tunachangamana kasoro sero, wao wana sero yao peke yao. Lakini nyie mna sero, kila mtu na sero, hao wafungwa wa kawaida wana sero zingine, lakini wale wana sero yao binafsi. Kwa hiyo wale tu ndio wanaletewa uji. Kwa hiyo ikitokea ameletewa wale una rafiki kule anaweza akakugea uji. Lakini kama hauna unavuta mpaka hiyo saa 9.
Na hivi kwa mfano ulivyokuwa mule ndani, mkijiangalia nyinyi ambao mlikuwa mna vifungo vya kawaida na wale ambao wana vifungo vya maisha, ukiwatazama katika nyuso zao wana nini yani? Yani wana tofauti na watu ambao wana vifungo vya kawaida. Ukiwatazama, unajua muda mwingine ukimwangalia mtu usoni kuna vitu fulani unaweza ukavipata.
Kwenye taswira.
Yaani
Yani wale watu ni watu ambao wanafuraha kwa sababu wale wamama waliokuwa mle walikuwa ni wamama tupu. Niwakuta wamama watatu mle ndani.
Ndio.
Wote walikuwa na vifungo, namba za kuingia unaziona, za kutoka hazijulikani.
Okay.
Wale wao wanajaliwa sana, wana karanga, wana uji, wana hicho chakula cha saa 9, lakini asubuhi kama chai wanapata huo uji na karanga. Lakini hawawezi kuwa na amani hata ukiwatazama muda wote, ni watu wa kujuta, ni watu wa kuomba. Karibu mara nyingi watu wakaa kule gerezani, wao wanamjua Mungu sana.
Okay.
Yaani ndio nicho mimi kiangalia sana. Kumbe mtu anaweza asimjue Mungu hapa hivi, akamjua Mungu gerezani sana. Na hao walio wengi ndio walikuwa kama wachungaji pale ndani, waimba sifa, wanafundisha neno, walikuwa wanapeana zamu wote wale watatu.
Akiwa yupo kwenye shida. Okay.
Ndio kati ya mmoja ndio kushuhudia kwamba kuna mmoja Mungu alimtendea muujiza. Yule nilikwambia alimuua mume wake akiwa bado binti. Alifungwa baada ya kufungwa kifungo cha maisha, akakata rufaa nyingi sana zikamtupa. Lakini mara ya mwisho baada ya kuwa ameng'ang'ana na kuomba sana. Yaani kama ndio alikuwa mchungaji sana pale magereza. Siku moja alienda akaachiliwa, akafungwa kifungo cha miaka 5, ikapunguzwa ikawa 3, akaachiliwa. Kwa yuko Kinesi hapa nafikiri ni mchungaji hapa hivi majini hapa.
Wapi? Au kuku?
Nafikiri maeneo ya Kinesi ziwani ziwani huku.
Okay, okay.
Yaani huwezi ukawa mfungwa wa maisha ukawa na nuru yako ikawa nzuri baba, huwezi.
Haiwezekana.
Maisha yaliyoko pale baba, huwezi kuona furaha. Kama si wafungwa wa kawaida tu unajua kabisa mwaka 2023 nitaenda nyumbani, lakini huna furaha. Unawaza vitu ulivyoviacha nyuma. Kumbuka mimi wakati natoka niacha watoto wangu wadogo sana.
Okay.
Wakachukuliwa na jamaa wakaanza kuwanyanyasa, wanatolewa kama hivyo maneno, watoto wanakuja wasikuwa na kuona mlali usiku. Wanaanza kukukumbusha vile vitu, mama, wakati haupo ilikuwa 1 2 3.
Ndio, ndio.
Hakuna amani ndani ya gereza baba.
Ukiwa mule unaweza kukaa na mtoto kwa muda gani? Unaruhusiwa kukaa na mtoto akiwa na umri gani?
Mtoto wako unaweza ukaishi naye mpaka anaanza hata shule. Ila ukipata ndugu zako wanaweza kuja kumchukua. Sasa mwili wa kwangu alikuja akachukuliwa baada ya mume wangu kuonekana amefariki.
Ni umri gani ambao mtoto akishafikia, kwa mfano wale wenye vifungo virefu, we ni mama, ulikuwa kwenye gereza la wanawake, ni umri gani wa binti au kijana, mtoto tu yote ambaye utakuwa naye mule ndani ambao umeingia naye ukiwa unamlea? Kwa sababu si unajua wengine wamefungwa miaka 30, wengine 20, wengine mingapi, lakini unakuta kaingia na mtoto mwingine anakuta anakuwa.
Ndio.
Ni umri gani wa yule mtoto kufikia hatua huu sasa gereza kwa sheria linasema huyu hawezi kuendelea tena kukaa huku?
Hilo sikulifuatilia kulijua, lakini najua miaka 18 hawezi kuruhusiwa kuishi mle.
Mm. Miaka 18.
Hawezi kuruhusiwa kuishi mle kwa sababu hana kosa, alafu kashajitambua sasa.
Okay.
Hawezi kuruhusiwa kuishi pale.
Kwa akiwa 17, 16, 10, ni maana nani ni binti huyo?
Wote wameshajitambua hawawezi kuishi.
Hawezi kukaa. Kwa basi tuseme ni kama wameacha kunyonya wakiwa, tuongeze kama miaka kadhaa tena mingine mbele hapo ya kujitambua ile ambayo anaweza kukaa na mtu.
Ninafikiri kwamba anaweza akawa kama mtoto mwenye darasa kama la 3 hivi la 4, huyu anaweza anaruhusiwa tu kutoka.
Mm. Mm. Okay, sawa. Samahani kwa swali langu. Mara nyingi tukisikiliza habari za watu ambao waliwahi kufungwa kwa upande wa wanaume wakiwa kule, kuna mambo mengi sana wanaelezea matukio, kwa mfano ya kujaribu kubakana wao kwa wao, umeelewa eh? Kwa upande wa wanawake wakiwa kama wao, hakuna, haujawahi kusikiaga kwamba zile labda kusagana na nini, hujawahi kusikia huko?
Aha, kwenye gereza ambalo mimi nimekuwepo pale Butimba, hiyo hali sikuwahi kuisikia hata siku moja.
Mm. Mm.
Kwa sababu wafanya makosa walio wengi wa kule nimeona kama ni eneo la Butimba wale Wasukuma Wasukuma.
Mm.
Unajua Wasukuma ni watu wenye hofu sana.
Okay.
Wakule wa kutoka huku kwetu nikianza kuwakumbuka kwa picha ile niliyoiacha, sioni.
Mm.
Wengi ni wao maeneo hayo, sikuwahi kusikia.
Ndio.
Lakini wanaume nimewasikia sana hizo tabia zao.
Okay. Kuna ile ugomvi, kupigana, wafungwa kwa wafungwa, iliwahi kutokea pia kwenye gereza la kike?
Wafungwa kwa wafungwa wanapigana, hata mahabusu kwa mahabusu wanapigana.
Wewe ushawahi kutokea vurugu vurugu kwako na wengine?
Sasa mimi nilipofika kule, yani kwa stori ambazo walikuwa wanazisikia kwangu, nafikiri hata mtu kunichokoza alikuwa anaogopa.
Mm. Mm. Okay.
Sikuwahi kwa kweli kusigana eti na mtu.
Mm. Lakini uliwahi kushuhudia labda utemi na wanagombana?
Na wanagombana, wengine wanagombana.
Mm.
Hasa sana mahabusu na wafungwa wanagombana sana.
Ah.
Wanaweza kukosana watu huko kwenye kilimo huko pengine au kwenye hivyo vyakula.
Mm.
Mtu kanunua karanga mnipelekee, anakuta kaitumia.
Mm. Mm.
Yaani vitu kama hivyo anaona yani ukimletea mtu mfungwa mle karanga, anaona kama umemletea si umemletea kitu, yani si zawadi gani.
Mm. Okay.
Kwa sababu zile dagaa za mle ni zile za kufunga kwenye mfuko anatupa kwenye pipa.
Mm. Mm.
Kwa jinsi hiyo wao wanachukua zile karanga ndio kiungo sasa.
Mm.
Wanazikuja wanazisigina na yale mabakuli ya jela ni mazito sana.
Mm.
Inakuwa ndio kiungo.
Mhm.
Kwa hiyo mtu ukimdhulumu karanga yake hakuelewi, ni ugomvi.
Ni ugomvi. Sawa. Wale wafungwa wa maisha ndio huwa wanapewa vile vitu vingine vya ziada.
Hivyo wanapewa wao.
Ni utaratibu wa kawaida.
Ni utaratibu wa kawaida kabisa.
Ah, ni kwa sababu wamefungwa maisha au ni nini?
Nafikiria hivyo.
Mm. Okay. Sawa. Turudi nyuma basi. Katika maisha yale ya kawaida ambayo uko na mzee pale, kwa sababu kwa sehemu ya kwanza alianza kukufundisha kazi. Ile safari yako ya kwenda Nairobi na kurudi ilikuwa ni mara yako ya kwanza.
Ndio. Ndio ilianza kwa
Kwanza kazi alikufundishaje na alikuelekeza nini na nini? Kwa sababu kwa mara ya mwisho hiyo ilikuwa ni tukio ambalo wewe ulikwenda kulishuhudia, sehemu kubwa ni kama wao walilifanya nini?
wenyewe.
Walilifanya. Ehe. Tuanzie, ni maelekezo gani labda ambayo alikupaga kwanza juu tu ile ufanyaji kazi na zile funguo sijui nini?
Sasa mimi funguo zile sikuwa napenda kuzitumia.
Mm. Mm.
Lakini iko njia ambayo mimi alinifundisha kwayo.
Mm.
Akaniambia hivi, unajua kuna pesa zingine huwezi kuzitoa hivi hivi.
Yeah.
Huwa kuna njia nyingine ya kufanya.
Okay.
Ndio kama hiyo, nimefika hotelini, hapa ni hotelini.
Mm.
Pengine ikachukua chini, wewe uko juu.
Mm.
Sasa mkifika pale mnakuwa kama mfahamiani. Kumbe mnafahamiana, sawa?
Okay. Mm.
Haya. Labda mtakutana wakati wa chakula cha mchana, ndio mtakula pamoja.
Mm. Mm.
Pengine akamuona mtu. Ndiye atakwambia kuna mtu fulani pale mfuatilie.
Mm.
Sasa wewe cha kufanya, kakae pale hoteli.
Mm.
Ukishakaa hoteli atakuona.
Mhm.
Haya, na unajua tabia za wababa wengi huwa ni wazinzi.
Mm.
Akishakuona atakusemesha.
Mm.
Na kwa hali jinsi alivyokuwa amenitengeneza na kunipamba vizuri, mtu alikuwa hawezi kuniona hivi akapita pembeni.
Mm. Ulikuwa unapambikaje kipindi hiko?
Kwa kweli alikuwa ananunua mafuta ya gharama sana.
Mm.
Tena ukiniona kwa huwezi kuamini mimi ni Mzanaki wa Buhemba. Kwa unaweza kufikiri labda nakaa Mfilipino fulani.
Okay.
Kwa mafuta ambayo alikuwa anakuwa anachanganya mwenyewe.
Mhm. Mm.
Yaani amenipaka mafuta mpaka kwetu wanafikiri mimi sio ndugu yao, kumbe ni ndugu yao. Kwa hiyo nilikuwa nakaa kwa hali hiyo, na mavazi alikuwa ananivalisha ni mavazi ya gharama, vito vya thamani vilikuwa vya gharama.
Okay, okay. Mm.
Kwa hiyo kwa jinsi hili alikuwa anajua kabisa, alikuwa ananiweka kama Kama kivutio tuseme.
Okay. Chambo.
Kama chambo. Basi ukifika pale mtu anaweza akakuona akakufuata, sister, habari yako na nini, unaweza kushare na mimi, akaa naye pale, kumbe huyo kashamleta, kajua huyu ana hela.
Mm. Mm. Okay.
Sawa.
Mm.
Mandela, unipelekee hela pale. Basi ukishakaa pale,
Mm.
akamwambia huyu hapa kuna, kwa mfano kulikuwa kuna mtu mwingine anaweza akaja mlango wake usifunguke.
Mm. Mm. Okay.
Akajaribu zile funguo zake ule mlango ukashindana kufunguka.
Usifunguke. Mm.
Ina maana huwa anakuambia huu mlango umewekewa key kwa ndani. Ina maana kwamba yule mtu naye ni mjanja, alishawahi kufanyiwa vile.
Ah.
Kwa hiyo sasa akisafiri ananua key yake, akisha mlango akitasa kama huu anaingiza key anakuwa ndani.
Bako kwa ndani.
Kwa hiyo huwezi kuufungua.
Mm. Okay.
Lakini kwa hizo skills zilienda wakajua tena jinsi ya kutengua ile key.
Mm.
Lakini sasa kwa kipindi hicho, kwa sababu alikuwa hajaupata tena utaalamu, anakwambia
Mm. Mm.
sasa huyo ukishaona na leo akikwambia kwenda chumbani nenda naye.
Mm. Mm. Okay.
Wewe nia yako sio ile sasa. Nia yako wewe ni hela.
Sawa sawa. Ndio.
Basi shaelewa. Mimi nasikia pombe imetosha. Sindikiza chumbani. Ukishagundua tu amelala amesinzia ndani ya dakika 5 10 hivi, yani uchezi mbali.
Mm.
Tayari. Pengine kama unaona umemtafuta kuna yuko mbali, unamsearch mwenyewe.
Okay.
Toa kila kitu, unamwacha hapo.
Mm. Okay.
Kama ukimgundua ametoka labda alikuwa na mishemishe zingine, unahama maeneo hayo sasa. Au unaenda hoteli nyingine.
Mm. Mm.
Kwa sababu kwa kuna njia ya kukutana.
Mm.
Unakuwa tayari imeshapanga, kutoka hapa tutakutana hapa, tutakutana hapa. Kwa kufika hapa kikosa atakuja hapo. Kitu simu zilikuwa zile simu wanaita nini, Mobitel, wakati inaanza kuingia.
Mobitel. Sawa.
Wakati inaanza kuingia ilikuwa inauza milioni 3.
Milioni 3 eh?
Walikuwa na kisimu kama hicho sasa. Kwa hiyo tunapigiana kwa simu kama hivi.
Eh. Mm.
Kwa hiyo anajua uko sehemu fulani, akija una shilingi ngapi, pengine una milioni 2, unampa. Cha kwanza cha nakifanya ni kwenye account.
Ndio.
Mnahama ile eneo la tukio, mnaenda eneo nyingine.
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi njia unaweza kunifundisha mimi ni ya kutumia drugs. Na ukimwona mtu kwamba imekuwa kazi yake ni ngumu, mlango wake huwezi kufunguka, unatumia njia hiyo, unaweka kama chambo sasa.
Drugs. Mm. Hiyo inakuwa ni wakati wa mazungumzo pale.
Wakati wa mazungumzo pengine
Aha, kwa hiyo inabidi nenyewe ni technique pia.
ndio. Unaona?
Okay.
Sasa kwa mfano njia kama ya drugs, mtu anataka huyo kahaba anataka bebe hela yako.
Mm. Mm.
Anakuangalia umekaaje. Kama hawezi kukuibia kwa mfuko, anatumia njia kama hiyo.
Mm.
Ana kucha ndefu kama zile. Ile dawa anaiweka kwenye kucha.
Okay. Kwa hiyo zile kucha ndefu za kina mabinti leo.
Anaiweka kwenye kucha.
Mm.
Akikufungulia pengine nifungulie, inaweza kafika kwamba nifungulie, inadondoshwa mle.
Ah, okay.
Wote wana wamekunywa soda sote, nimelewaje soda?
Kwa hiyo anapofungua, akifungua hivi manake naye ndo kwa naibana hapa sasa.
Ndio. Imebanwa hapo. Na inatoka vizuri kabisa.
Ah, kwenye kucha hivi.
Na inashika kwa sababu kile kikucha cha ukichunguza kimejikunja sana.
Eh.
Kinashika kinadondosha.
Ah, okay.
Mwingine ndo kama hivyo amepaka kwenye maziwa yake.
Mm.
Ukifika na wewe urafi urafi wako, baby baby, ai, unanaswa kwenye maziwa.
Mm. Umekwisha.
Unalala mpaka kesho.
Mm.
Kesho ukuta akikuonea huruma anakusachi mpaka suruali. Unakuta huna.
Ah.
Nafanya sana hiyo. Nimeziona sana hizo njia.
Mm. Okay. Zile drugs kipindi kile mzee alikuwa anazipata wapi?
Kwa kweli hilo siwahi kujua anazipata wapi, ila alikuwa anazipata.
Mm.
Yaani karibu wafanyabiashara wengi wa staili hii walikuwa wakosi.
Ah.
Na alikuwa anatumia jina linaitwa doromesha.
Mm.
Na kweli akikuwekea unadoromeshwa kabisa, hutaamka.
Ah.
Mpaka yale masaa ile dawa inafanya kazi.
Mm. Mm. Okay. Sawa.
Yaani mtu anaweza akakuwekea ukasafiri kutoka hapa mpaka Mwanza.
Mm.
Umelewa tu.
Ah, umelewa tu.
Umelewa tu.
Mm.
Mpaka muda wake wa kuisha kazi ndio utaamka.
Okay. Na anakuwa na kipimo. Hii size hii labda anaweza kalala kwa muda gani?
Ina kipimo, ina kipimo.
Mm.
Tena ile ni ukucha tu ndio dozi yake.
Mm.
Ukizidisha hapo unaweza ukamuua mtu.
Ukiweka kisoda kizima,
Unamuua mtu kabisa.
ah, nakufa. Okay.
Yaani unamuua kabisa.
Mm. Sawa. Tuendelee pale. Hiyo ni za mwanzo zile kwenye kuelekezwa namna ya kufanya kazi.
Ya kufanya kazi.
Eh.
Kwa hiyo ilikuwa inakuwa hivyo.
Mm.
Mimi kama mimi kwa kweli sikuwa napenda sana kutumia Master Key.
Mm.
Sikuipenda kabisa ile kazi kwa sababu kazi ile pia ilikuwa inataka moyo.
Mm.
Huwezi kufika tu kaanza kufungua mlango wa mtu kwa ujasiri ule.
Okay.
Na wale walikuwa wanavaa ujasiri wa ajabu. Mimi hata wakati mwingine kwanza kusema pengine walikuwa na ushirikina.
Mm. Mm. Mm.
Wewe umetoka, unamkuta mtu tu kasimama kwenye mlango wako.
Yeah.
Na anafungua, anaingia, anafanya kitu na anatoka. Mimi ujasiri sikuwahi kupata.
Bila wasiwasi. Mm.
Labda njia hiyo ndio niliwahi kuijaribu sasa.
Okay.
Nikamwambia mimi nitakuwa naitumia. Ukishindwa kwenye hivi sasa, ikifika hii hapa ndo kazi yangu mimi.
Mm.
Kwa hiyo mimi kazi nijichagulia mimi kwamba hii ndo naimudu.
Ah, okay. Sawa. Tuendelee hapo, tuelezee na matukio pia ya aina hiyo na mengine ya mzee mpaka kusafiri nchi na nchi, safari zote zile.
Mzee alikuwa na uwezo wa kweli, alikuwa anaweza akasafiri mpaka miezi 3 akaimaliza hii nchi yote. Akija anakuambia nilikuwa Malawi, nilikuwa Zambia, nilikuwa Zimbabwe, nilikuwa South Africa, nilikuwa hapa.
Mm.
Ameweza yeye kwa kweli na kundi lake.
Mm.
Mzee kwa kitoka anatoka timu, sio timu ndogo.
Ndio.
Na hivi ninavyokuambia karibu wengi wameshakufa sana.
Kina nani?
Hawa watu wa Masaki?
Watu wake pia.
Wapo.
Eh.
Hawapo.
Okay.
Kama wapo labda wameibuka wapi, waliobaki ni wachache sana.
Mm. Ah.
Maana kwa sababu walikuwa wanachukua pesa nyingi afu wanafanya starehe nyingi sana.
Mm.
Na wengi sana waliathirika.
Okay, mwe.
Kwa sababu walikuwa wanachukua pesa nyingi, wanakutana na makahaba wa hatari wa kila aina.
Mm.
Sasa unaponaje?
Okay.
Kwa hiyo wengi wamekufa sana kwa kuathirika.
Mm.
Kwa hiyo mimi kitu ambacho ninakumbuka, tukio ambalo niliwahi kulishuhudia sasa kwa macho yangu hivi.
Mm. Mm.
Aliwahi kutoka hapa akaenda Nairobi. Aliniaga kama leo hivi.
Mm.
Akasema mke wangu, ngoja nivuke boda. Naweza nikafika Nairobi au nikarudi.
Mm. Mm.
Basi akaenda paka akafika Nairobi.
Mm.
Kufika Nairobi, tuseme ametoka leo jioni, anakuwa ana tabia kutoka saa 10 kama hivi jioni.
Ndio.
Anaingia Nairobi saa alfajiri.
Mm.
Baada ya siku mbili akageuza.
Mm.
Kageuza, ana hela, akanipigia simu sasa kwenye ile line ya simu ya mezani.
Mm.
Mama Maria uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani.
Mm.
Fungua geti mke wangu, yani nakaribia maeneo nimeshavuka boda. Yani wa attention.
Mm.
Andaa sehemu nzuri ya kuficha funguo, pistol na hela.
Okay.
Nafukuzwa na nani? Na defender ya Kenya.
Mhm.
Niliposikia hivyo sijakaa.
Mm.
Kwa sababu tayari alikuwa ananifundisha jinsi ya kupaki hata vitu vyake.
Mm.
Alinifundisha vitu vingi kwa kweli.
Ndio.
Mimi polisi hawezi kuingia ndani kwangu akatoka hata na funguo. Alikuwa hawezi kupata.
Hawezi kuziona.
Atatoka ataviacha. Atasearch kila kona.
Mm.
Hawezi kupata.
Okay.
Fundisha kabisa jinsi ya kuhifadhi vitu vyake.
Mm. Mm.
Basi watatoka kule wanafukuzana na kuambia walifukuzana siku hiyo, ile gari yake alikuwa anakimbiza gari. Unajua kwa anakaga kwenye mashindano ya nani?
Yeah.
Ya magari hapa, hapa Mkendo hapo. Nini hapo, hapo uwanja gani wa Karume huo?
Ah, walikuwa wanashindana. Eh.
Alikuwa yeye mtu mmoja anaitwa Baba Fosi, Mamas na yeye.
Mm. Hiyo ni michezo.
Chezo ya magari.
Okay.
Kwa anawashinda wenzie.
Mm.
Kwa aliwatoa huko boda, maana walifukuzana mpaka boda anapitiliza.
Mm. Mhm.
Mpaka hapa Musoma.
Eh.
Wao wakati wanakata kona kwenda kuripoti kwenye polisi ya Tanzania hapa, lazima walifika na wakaenda kuripoti kwamba wameingia nchini.
Eh. Ndio, ndio.
Hapo ndo walipoteza sasa nafasi.
Aha.
Hawakumuona. Wakamwambia kuna mtu anaitwa Tobias. Sasa kwa sababu mpaka RPC alikuwa anamfahamu.
Mm. Mm.
Yeye anafika nyumbani geti nishaacha wazi, anafunga tayari nishachukua begi, nimetoa kila kitu. Ukifika utajua alikuwa hajasafiri. Amekaa tu anakunywa bia zake kwenye friji.
Mm.
Jakaa kama ndani ya dakika 10 hivi defender zote mbili zimefika, ya Tanzania na ya Kenya.
Mhm.
Wakaja kupekua pale sasa.
Mm. Na yeye yupo.
Yupo.
Eh.
Pekua mji mzima. Unasikia kupekua?
Eh.
Pale tulikuwa tuna nyumba mbili, ya mke mkubwa na mdogo. Mbele kuna nyumba kubwa sana na nyuma kuna nyumba kubwa ya kwangu.
Mm.
Zote nyumba zile zilipekuliwa, ya nyumba za wageni. Kwa tuna mji mkubwa sana huko chini huko. Huo mtaa wa mbele huo mkubwa sana.
Mm. Mm. Mm.
Pekua wapi hakupata chochote.
Mm.
Basi wakambeba wakaondoka naye.
Mhm.
Kuondoka naye wakamuomba RPC waende naye. RPC akamwambia hapana. Ocharo hawezi kuondoka Tanzania mpaka Interpol. Kwa sababu hamjamshika na kidhibiti.
Mm. Yeah.
Oh.
Mm.
Alipokomaa akaondoka. Akamkatia milioni 2 yule RPC. Kwa alikuwa anafanya vitu ambavyo yeye alikuwa akiiba hela anakula na watu wakubwa.
Okay.
Kuja kumtoa hapa Ocharo umpeleke mpaka kufungwa kule, ndugu zake walihusika sana.
Ah. Okay.
Na akasema huyu mkimfunga mke wake huyu mmemmaliza kabisa.
Mm. Okay. Sawa. Defender za polisi huwa zinakimbia sana. Yeye alikuwa anatumia gari gani mpaka kuziacha?
Alikuwa na gari Toyota TZE ilikuwa ni TZA 2036.
Mm. Mm.
Lakini alikuwa ameinua huku nyuma, sio kwa ameifunga Aliinua akaifunga engine.
Yeah.
Nafikiri alifunga engine ya gari nyingine. Ile gari ilikuwa inakimbia sana jamani.
Aliedit. Eh.
Ilikuwa ni Toyota ukiiona, lakini ilikuwa inakimbia sana.
Mm.
Kwa sababu mimi nakumbuka hata siku moja bado tunatembea naye hicho kipindi.
Mm. Okay.
Kwa kutoka Moshi.
Mm.
Eh?
Mm.
Yaani tuingia Dar es Salaam kama mchezo.
Eh, kutoka Moshi.
Yule jamaa alikuwa anakimbiza gari jamaa.
Eh. Mm.
Na nikazoea kabisa akiendesha polepole naona kama vile na mimi aendeshi.
Okay.
Yaani hivi vitu.
Mm. Alitoka Moshi kwa muda gani na kule akafika muda gani?
Sasa tulitoka Moshi kama kwenye saa 6 usiku.
Mm.
Yaani nafikiri si tumefika Dar es Salaam nafikiri saa 2 kamili tuko Dar es Salaam. Sasa yule baba alikuwa anakimbiza gari baba, acha kabisa.
Mm. Ah, okay.
Alikuwa anakimbiza gari vibaya mno.
Mm. Mm.
Wewe mpaka umweke mashindano hapa. Alikuwa anafanya mashindano anashinda wenzio hapa.
Eh, eh. Okay.
Ila mimi nilichokuwa nakifikiria sana, ule mume wangu alikuwa na maagano fulani ambayo alifanya.
Mm.
Alikuwa na ule utisho hata akifika sehemu, hata kama ulikuwa akitoka sehemu kwa mfano sasa hivi anataka atoke.
Mm.
Akitoka hapa polisi anafika.
Anafika. Mhm.
Unamtafuta sana, hutamuona.
Mm.
Ukifika anakuambia alikuwa hapa.
Humpati. Eh.
Muda mfupi tu, mbona huyu alikuwa hapa?
Mhm.
Humpati sasa.
Mm.
Kwa hata kamata yake alikuwa akitokea kwenye matukio. Na tukio fulani tena wewe kutokea
Mm.
alifanya kosa na tena. Anasema alifanya kosa.
Mm.
Kapigiwa simu polisi wa hapa wakaja kubeba magari yake.
Yeah.
Wakati tulikuwa tuna IC, Nissan Caravan, tulikuwa tuna hiyo Toyota Corolla TZA, tulikuwa tuna
Mm.
I was taken to the year 1981.
Nikapelekwa kwenye mwaka 1981.
The year I was born. The year you were born.
Musa.
I'm hearing another name.
Nasikia jina lingine.
Richard.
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 Richard mdogo wangu.
Ndoa ni shida, kuolewa, kuzalishwa, kuzaa sio tatizo.
Marriage is a problem. Giving birth is not a problem.
Kuolewa.
Ni kweli, ni kweli.
To be married.
Nimekuwa na mahusiano mengi, wananiahidi kunioa. Lakini mwisho wa siku wanakuja wanapotea.
Nakaribisha, tuna ibada tatu ndani ya wiki, Angels of God Ministries Dar es Salaam. Jumapili saa 9, Jumanne saa 10 na Ijumaa saa 10. Lakini pia tuna kanisa au tuna makanisa ya mikoa tofauti tofauti. Ilipo kanisa Arusha, Angels of God Ministries, ilipo kanisa Moshi, ilipo kanisa Dodoma na pia lipo kanisa Iringa. So wewe ambaye upo katika hii mikoa au karibu, unaweza ukajumuika nasi na Mungu akubariki.
Jamani, Radi.
Eh?
Radi mtaa mzima.
Eh?